Naam, karibu tena. Kwa majuma kadhaa sasa, Wakenya wamekuwa wakieleza ghadhabu zao kwenye mitandao kuhusiana na kile wengi wanasema ni ongezeko la raia wa kigeni wanaofanya biashara humu nchini.
Mdahalo ukachacha zaidi baada ya raia kadhaa wa Kichina kuonekana wakifanya biashara katika soko la Gikomba na hata soko la nyama la Burma.
Na mwanahabari wetu wa Citizen Waihiga Mwaura alivalia njuga suala hili akizuru maeneo kadhaa kutafuta hali halisi ya mambo, na haya hapa makala yake ya jimbo la Uchina.
Kwa takriban miaka 10 sasa, raia wengi wa Uchina waliovalia kofia za kazi za ujenzi wameonekana kwa wingi wakiendeleza ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Lakini katika miezi ya hivi karibuni, mdahalo umejikita kuhusu raia hao wa Uchina wanayoendesha biashara ndogo ndogo, mara nyingi kwenye maeneo ambayo hawakutarajiwa. Tumeanza safari ya kubaini endapo shida hii ni ya taifa la Uchina au tu ni watu wajanja kibiashara wanaotumia sheria hafifu. Wafanyi biashara wa humu nchini wanalalamika ushindani usio haki, japo kwa wengine sasa biashara imekuwa rahisi kupata bidhaa za bei nafuu hapa tu nchini.
Nanunua sana kwa Wachina huko Mombasa Road, wako na magodown huko, wametusaidia sana juu mtu anaendaga na uwezo wake.
Mzigo ya China haikuangi na bei iko juu sana, bei yake iko katikati, iko average price. So unakuta hiyo ndio unaweza fanya kazi nayo with minimum amount ya kuanza nayo.
Utafiti wetu tulipotembea maeneo ya River Road hapa Nairobi ulifichua tofauti ya bidhaa zinazouzwa na Wachina kuwa chini kwa takriban shilingi 600 ikilinganishwa na zile zinazouzwa kwenye maduka ya wafanyibiashara wa humu nchini. Serikali katika siku za punde imelaumiwa pakubwa kwa uwepo wa wafanyibiashara hao wa Uchina kwenye maeneo ya biashara ndogo, haswa kuhusiana na utoaji pasi rasmi za kuwa humu nchini.
We enter your country actually under only allowed by you. Otherwise, we cannot enter your country. There are some very few illegal people, but that happens around the world.
Siku chache zilizopita, waziri wa usalama Fred Matiang'i alitangaza kuwa serikali inawarejesha makwao raia 7 wa Uchina kwa kufanya kazi nchini kinyume cha sheria.
Wale sita walikuwa Nairobi, walionekana kwa market huko. Wao tu by tomorrow watakuwa wanakula supper kwao because tutawarudisha kwao.
Lakini licha ya makali yake ya zungumuza, runinga ya Citizen TV imebaini kuwa angalau wafanyabiashara wawili kati ya waliomulikwa kwenye soko la Gikomba walikuwa na vitambulisho vya wageni, vitambulisho vilivyotolewa na hiyo serikali. Hii ikimaanisha kuwa wangeweza kupata stakabadhi ya biashara ya halmashauri ya ushuru nchini KRA na hata huduma nyinginezo. Ziara yetu imeweza kuthibitisha kuwa mmoja wao kwa jina Yang Yudai alikuwa na pasi maalum iliyotolewa na idara ya uhamiaji mwezi Mei mwaka huu na ilimwezesha kukaa nchini kwa muda na hata kufanya kazi au biashara. Pasi yake Yang pia ikionyeshwa kuwa alikuwa ameajiriwa na kampuni moja kwa jina Kin Hong Seng. Tulifanya pekua pekua zetu kwenye mtandao wa eCitizen na kubaini kuwa kampuni hiyo ilisajiliwa nchini mwaka jana na ina afisi katika jumba moja mtaani Lavington, Nairobi. Hata hivyo, juhudi zetu za kupata maelezo zaidi kutoka kwa ofisi ya Kim Hong Seng hazikuzaa matunda, kwani simu zao zimeashiriwa kuzimwa tangu Jumanne iliyopita. Lakini swali sasa likiwa je, raia hao wa Uchina walikuwa wanafanya kazi kimagendo au ni sheria zetu zina mianya?
Like we are seeing trading in clothes, trading in shoes, trading in electronics. The law does not, those pass leaves do not cover those ones, and the work permits do not cover those ones.
Gikomba, soko kubwa zaidi la mitumba barani Afrika. Raia wa Uchina sasa wakionekana bila tashwishi, na pia samaki wa Kichina hapa imekuwa maarufu. Raia wa Uchina wameingia kwenye masoko kama Gikomba, wakati ambapo wafanyabiashara wadogo nchini wanakabiliwa na changamoto si haba, ikiwemo ushuru wa juu na hata kuchelewa kutolewa kwa bidhaa zao katika bandari ya Mombasa.
Hii duka nilifungua mwezi wa 2010, na mimi nilikuwa nachukua vitu ikitoka China, mimi nauza hizo vitu.
Saa hizi nimefunga kwa sababu ya mashida imetokea, vitu haikushikwa hivi. Sasa mimi nikashindwa, nikafunga duka. Maroni niko nao mengi ya bank, nikashindwa hata ya kulipa.
Kwa ukweli hatujawatendea haki kulingana na ile mahitaji ambayo mko nayo, mkiwa wale watu ambao kwa ukweli ndio nguzo ya uchumi wetu, and at the same time wafanyabiashara wakubwa hawa ndio tunafungulia milango kila siku. That's the truth.
Huku mdahalo kuhusu Uchina ukionekana kunoga, baadhi ya Wakenya wamelalamika namna ilivyo vigumu kuingia katika taifa hilo la mashariki mwa bara Asia, licha ya wao kuwa na wepesi wa kuingia humu nchini. Balozi wa Uchina alieleza runinga ya Citizen kwamba kutoka mwezi ujao itakuwa rahisi kwa Wakenya kwenda Uchina, na si wafanyabiashara wadogo wa humu nchini ambao wanakabiliwa na ushindani kutoka kwa wenzao wa Uchina. Mnamo mwaka 2016, kamati ya bunge la Uganda ilipendekeza kuwa wafanyabiashara hao wasihudumu kwenye baadhi ya masoko ya umma na hata kutoka makataa ya wao kuondoka. Hata hivyo, haikubainika mara moja endapo agizo hili lilitekelezwa. Wachanganuzi wa uchumi wakisema kuwa uwekezaji kutoka nje ni mzuri kwa uchumi wowote endapo sheria zitafuatwa.
If you look at the overall economy, there will be no issue. The economy will grow so long as Chinese are delivering. The issue now on the other side will be Kenya wants to be part of that growth. That is the biggest debate. Want to be part of that growth.
Uchina hivi majuzi uliashiriwa kuwa tayari kujadili upya mkataba wake na Kenya na hata mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusu malalamishi ya ukosefu wa usawa wa biashara.
China do not have our own agenda. Your agenda is our agenda. We only did what you want us to do in Africa.
Hata hivyo, kwa baadhi ya wakosoaji, uhusiano wa Kenya na Uchina unaonekana kufaidi zaidi taifa hilo la mashariki mwa bara Asia, na wafanyabiashara wadogo kama wanaohudumu Gikomba wakisisitiza kuwa ukosefu huu wa usawa unaonekana dhahiri sasa. Nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Waihiga Mwaura.